Leo kwanza nitawaonyesha kazi ya kuosha vyombo, simeachiwa mimi. Kwanza naambia leo watajiju, watajiju kabisa. Kwanza naambia leo kwa taarifa yao watajiju. Yaani kwanza napika, nikimaliza kuosha hivi vyombo, napika kisha nile nimalize. Halafu mtu aje niulize ati nataka sima, chakula kiko wapi? Nitawaonyesha. Sitaki kwambia.
Mwenyewe hapa za saa hizi nzuri sana.
Karibu. Njema, habari yako? Karibu.
Asante, naona wafanya usafi kweli hapo.
Kawaida si asubuhi asubuhi hii, usafi ndo afya tena.
Kweli kabisa.
Kabisa. Haya, niambie.
Sasa mimi nimekuja kuomba moto.
Nashangaa leo Bin Masha anaingia kwangu na karai lake, nashangaa kwa nenda kujenga.
Ah, tangu nikawa fundi mama. Mimi nimekuja kuomba moto.
Mbona ukaja wewe mwenyewe?
Si wajua watoto wote wameenda shule leo. Sasa nimebaki mimi peke yangu kama mzizi wa njugu.
Na mama mtu kwani kaenda wapi?
Hujapata taarifa wewe?
Haya, usiniambie.
Mama yule alicheza blanda akakula red card.
Nipashe, mbona mimi sijapata ujumbe?
Alipika sima mbichi. Sasa nilipomuuliza kwa nini kawa hivyo, nakwambia ni kama ambaye alikuwa anatafuta sababu.
Nipashe basi.
Majibu aliyonipatia matope matupu. Ati oh, unasema sima haikuiva, siko na macho wewe, si mikono uko nayo, basi jiko liko hapo.
Maskini tena akakwambia hivyo?
Sasa mimi ukiangalia hivi mtu wakwambia hivi kweli mimi?
Nashangaa hata mimi mwenyewe siwezi mwambia mzee wangu hivi.
Sasa ikabidi nimurambe vikofi kidogo,
Mbona piga mwanamke lakini.
kamchukua na sufuria ya sima ile, kaubandika kwa kichwa jibi.
Hey, stahili yake, stahili yake. Yaani ukambandika kabisa sufuria hivi la ugali.
Ndio shelitosha mpaka kwa nyumbani huko. Sasa basi kuna taarifa imetokea, nasikia kwamba atataka kwenda Dubai.
Hey. Anaenda Dubai sasa yeye.
Ehe. Ila nashaka mimi huyo akirudi huyo naona ndagirwa mwenye kamalika yangu mimi. Haya, kafanya mavimbele.
Yaani mimi sijasikia kabisa hizo habari mimi, nashangaa. Haya sawa, moto uko jikoni.
Au kwa? Asante mama.
Haya. Napika mboga huko sasa, moto lazima uwe huko.
Ah, hawa matatizo. Ah. Nyama. Hana bahati leo. Hana bahati leo. Hana habari. Sasa ikarani.
Makubwa nayo. Hey, kwa jirani hivi ukisema kwako kuna hili, ulizia kwa jirani utajua kwamba uko na raha tu.
Kuna kijiko kuna. Napata shida bure. Tamu. Sijakasikia. Hata liambiwa hapa. Tamu. Kama sali. Leo hana bahati nona leo. Atakula na mchuzi mtupu. Kama mpika vinyama vyake basi peke yake subutu. Na vigonya tsei.
Bin Masha! Bin Masha! Kuna nini jikoni bwana utoki kwani hakuna moto? Hai jamani, huu mzee na kuna visababu hata hakuna moto. Mimi mboga yangu najua huko yatokota anasema hakuna moto. Ndio maana hata akaachwa na bibi yake, kumbe sababu ndio hii. Basi nimalizie malizie hapa niende kumwangalia maana
Moto nao.
Wewe Bin Masha wewe. Basi si utoke jikoni kama hakuna moto. Toka jikoni kama hakuna moto. Jamani. Wazee wengine mimi hata wanashangaza kabisa. Yaani mtu kabisa, mtu na akili zake, lakini sasa anafanya vitu kama hizo. Bin Masha, Bin Masha, toka jikoni kama hakuna moto. Mimi nakwambia basi.
Toka jikoni, si hakuna moto ulichofuata huko wewe ni moto, hakuna moto, toka jikoni.
Hakuna kisu hapa. Nyama ligumu tafikiri ni ngozi ya ndovu kisu hiki hapa.
Bin Masha. Wewe Bin Masha, mbona hutoki huko? Sasa wazee wengine, Bin Masha. Bin Masha nini? Uko na nini Bin Masha? Bin Masha, una nini? Una nini? Ah, mbona toka damu Bin Masha? Uko na nini? Wewe Bin Masha wewe. Nini? Nyama yangu Bin Masha. Wewe mzee vipi wewe? Yaani umekuja kwamba moto, sasa unaacha nyama, umekula nyama yangu yote. Hey, wazee wengine. Ile nililofanya bibi yako mpaka katoka nyumbani, hata sijui alipika simambishi, alipika simambishi wapi? Wewe hapa ulikuja ukafanya vituko hivyo hivyo venye unafanya hata kwa majirani.
Mdomo mkono
Waangalie vile. Sasa umekula nyama yangu eh? Halafu unaona wewe, hiyo damu inayotoka hiyo, si ni mdomo umejikata huo? Nitachukua hicho kipande chako cha mdomo hicho.
mkono mdomo wangu
Hicho hicho. Ehe, hapo sasa ndo nataka. Si mdomo uko nusu, si mdomo uko nusu kwanza nakwambia.
mkono mkono mdomo wangu mkatika.
Kisu hiki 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 ndio nitakate huo mdomo. Kisha alafu nitapika pale nifanye kitoweo.